Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili, na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa na donoa matangazo ya Kiingereza katika matangazo yetu ya BBC Focus on Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Wakati mwingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka. Na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuteua kuondoka. Binadamu tumeumbwa na miguu ili tutembee. Nimesimama hapa kwa takriban muongo mmoja, nadhani ni wakati mwafaka wa mimi sasa kupiga hatua za matembezi, na isingekuwa vyema kuondoka kimya kimya. Niko hapa leo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kufika hapa nilipofika, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa muda wote katika TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nasema asanteni sana. Shukrani zangu nyingine ni kwa wafanyakazi wenzangu wa sasa na hata wa zamani kwa kufanikisha kile ambacho tulijaliwa kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kukifanikisha. Niseme tu sina shaka tutaendelea kuonana na kuwa pamoja kwa njia moja ama nyingine katika majukwaa mbalimbali. Niwatakie usiku mwema, muendelee kuitazama BBC, na kutoka kwangu pengine kwa mara ya mwisho kabisa kutoka London niseme alamsiki na shukrani sana.
Alamsiki.
Huyu ni Waziri 50, yeye ndo mhariri wetu.
Nimekuletea keki bwana Salim hapa.
Shukrani sana bwana. Keki ya kwaheri.
Salim, keki Salim, shukran sana na yeah, naona keki ndio tumesema asante.
Nashukuru sana bwana.
Kwa kweli imekuwa miaka mingi ya mikeke mikiki na mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini labda tu ni kusomea tu shairi dogo tu hapa shairi linasema hapa, kila laheri Kikeke, Dira umekuwa bingwa, uendapo ukawike, nyota izidi kung'aa, tutayakosa makeke yako yasiokuwa na pinga, kutoka Chake Chake hadi Mbinga, wote wanakutambua sana.
Shukran sana. Mtaalamu wa Kiswahili. Shukran sana.
Wanakutambua kabisa, na sisi tunashukuru sana. Tunasema asante sana kwa kweli, mchango wako ni mkubwa sana. Lakini Salim, sio mimi tu mwenyewe ambaye nimetunga shairi, lakini pia baadhi ya wenzetu wametuma salamu tu, kwa sababu ni wewe Suluma Kassim anaondoka baada ya miaka zaidi ya 40, 44, na Mariam Omar pia leo ndio siku yake ya mwisho.
44.
Hebu tuwasikilize wenzetu.
This is Rich B once again.
Salim, toa hizo bwana salamu, umeona
Nashukuru sana, zimenigusa sana, nashukuru sana kama nilivyosema, yani hii haikuwa kwamba ni wafanyakazi wenzangu tu, lakini ilikuwa ni kama familia na tumekaa kwa muda mrefu sana, hata kwa vijana ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni, tumeweza kuwa pamoja na kufanya kazi kama ndugu kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana, jambo kubwa sana ambalo nitakuwa nikilimiss nasema litakuwa ni wafanyakazi ambao tunafanya nao kazi katika jengo hili kama familia kabisa, na sidhani kama ni mwisho wa hii familia.
Ndugu kabisa na maanake hapa tulikuwa tunaishi kama familia kwa kweli, yani kwa hivyo familia bado unasogea kidogo.
Ni mimi tu nasogea kidogo.
Sasa hapo kwenye kusogea, unajua kwa kawaida watu mtu anaposogea watu wanakuwa na maswali mengi na bila shaka kuna mashabiki wengi, kuna watazamaji wengi, kuna wasikilizaji wengi. Kwani unasogea wapi tena? Unasogea humu humu, unasogea vipi ama unasogea wapi?
Bado tuko live? Kusema kweli nafikiri tutafahamu na kwenda wapi. Nafikiri imefika wakati mwafaka wa mimi kusonga mbele. Na ukitizama kusema kweli ile timu ambayo tulianza hiki kipindi cha TV miaka 10 iliyopita, nadhani ilikuwa ni mimi na Mariam na Suluma tu ndio tulikuwa tumesalia.
Naam, kabisa.
Na sisi sote tunaondoka, tunawakabidhi nyinyi sasa.
Mmetukabidhi mikoba bila shaka iko kwenye mikono salama, lakini ni shughuli pevu kwa kweli, na niseme tu nisisitize kwamba kwa kweli mmetujengea msingi mzuri tu, msingi imara, msingi thabiti, na imani kokote utakapoenda, kama shairi langu nilivyolielekeza, na imani mambo yatakuwa bambam.
Kabisa kabisa, na najua iko kwenye mikono salama. Inshallah, yeah.
Wenyewe wanasema mambo yatakuwa bie.
Tuombe mambo yatakuwa salama tu. Kila jambo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutegemee kwamba mambo yatakwenda salama, sio?
Mambo yatakwenda salama. Kwa hivyo tutarajie pengine utakuwa mji huu huu, jiji hili hili, sehemu hii hii, ama maeneo mengine pengine utaibuka watu
Bado sijajua. Unajua nyumbani kabisa ni Tanzania na nimeishi hapa miaka 20, pia ni kama nyumbani.
nyumbani
Kwa hiyo nadhani tutakuwa katika miji yote miwili, tutajaribu kuwepo katika sehemu zote mbili.
kupaka. Salim, shukran sana. Mimi nikutakia kila la heri wewe.
Shukran sana. Nice. Sasa tukale keki.
Thank you so much, guys. Thank you so much. This is great.
Thanks, thanks, thanks. Oh. Thanks. Thanks.
Cool. Umepiga picha pale ndani ya studio? Ah, pale nitakupigia video. Acha nipige naye picha. Pige picha pale.
Yule nani?
Njoo na hiyo.
Mamu.
Unaweza kucheza hiyo. Oh, kucheza mimi sikuona.
Ilicheza mkitoa mic ilikuwa inacheza.
Ah, watu
Nini imecheza?
Sting, kulikuwa na Sting.
When did you do this?
Naitwa Esther wewe bwana. Esther the producer.